Matamanio yako ya kumwabudu Mungu na ikaangalia jinsi gani inaweza ikakuzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapoona kwamba tumefika mahali hapa kwa masaa kama haya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Tuzidi kung'ang'ana, tuzidi kutia bidii, maana Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wale wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si rahisi rahisi hivi, si kulala kuamka uupate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unastahili kutumia nguvu, bidii kwa gharama zote, ili kwamba uweze kupata ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana pia Paulo akasema kwamba afadhali mtu aingie kipofu katika ufalme wa mbinguni kuliko kubaki na macho yote mawili alafu aukose huo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anasema nini? Kwamba tunazo gharama mara zingine ambazo tunapaswa kulipa. Tunaweza kujaribu tukaona kwamba kuna vitu vinatuzuilia, lazima tugharamike, lazima tujikane, lazima tujinyime. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atakayechukua hatua kama hiyo, Biblia inasema kwamba yeye anao ufalme wa Mungu. Amen.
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 Nataka asubuhi ya leo tuendeleze somo letu ambalo tulikuwa tumelianza juma lililopita. Naamini wengi tulio hapa tulikuwa Jumapili iliyopita, tunajua hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulijifunza ama tulikuwa tunajifundisha kuhusu roho mbaya ama roho chafu za wanyama zinavyotenda kazi katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa pia the other way round. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ambavyo roho mbaya zinatumia wanyama kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mhubiri kinatuambia kwamba viumbe wanyama ama wanadamu wote wana roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti ya hizi roho ni kwamba kuna roho ambayo Biblia hiyo ilikuwa inauliza swali moja tu kwamba je, nani ambaye anaweza akaeleza kwamba roho ya mnyama baada ya kufa inaenda wapi na roho ya mwanadamu baada ya kufa inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ni jibu kamili kwamba mnyama ana roho na mwanadamu pia ana roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamekuwa na tetezi hapo kwamba wanyama hawana roho, kwa sababu roho katika kitabu cha Mwanzo inaelezwa ndiyo uhai ama pumzi ya uhai iliyopuliziwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitabu hicho hicho cha Mwanzo kinaeleza habari za damu ya mnyama ambayo imebeba uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndiyo roho yake. Amen.
Amen.
Na inaeleza ama inakanya kuhusu kula uhai wa mnyama. Amen.
Amen.
Kuna machache ambayo tulijaribu kuyaangalia, tukaangalia jinsi vile ambavyo ama tukaongea kidogo tu kwa muktasari jinsi vile roho hizi za wanyama zinavyoweza kuingia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kwamba inaweza kubadilishwa upande ule mwingine. Roho ya mwanadamu mbaya inaweza kutumia mnyama pia ikafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano roho ya mwanadamu mbaya ni roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi hutumia wanyama ili kufanya kazi zao. Roho za majini hutumia wanyama ili kufanya kazi zao. Roho ya mpinga Kristo tukaisoma pia iliingia kwa mnyama ama ilielezwa kwa mfano wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa ni mwanadamu anayepingana ama ni roho ya wanadamu inayopingana na maandiko ama mapenzi ya Mungu, lakini ilipoletwa duniani ama ilipoelezwa katika neno la Mungu, inaelezwa kwa mfano wa mnyama. Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, neno hilo tulilisoma pale katika kitabu cha Ufunuo, tukasoma kuhusu joka, tukasoma kuhusu yule anaitwa mnyama ama beast. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni maelezo mafupi kwamba katika viumbe hawa kuna roho ambazo zinatenda kazi na zinaweza kutenda kazi upande ule mwingine na zinaweza kutenda kazi upande huu mwingine. Yaani ya mnyama inaweza ikatenda kazi katika mwanadamu na mwanadamu ikatenda kazi katika mnyama. Amen.
Amen.
Sasa tulipoangalia ama tulipokuwa hapa Jumapili iliyopita, tukaangalia jinsi gani roho hizi za wanyama zinavyoingia wanadamu. Na ya kwanza, kama pengine haukuandika ama haukuwa, njia ya kwanza tuliyoiangalia, tuliangalia njia ambayo ilikuwa inasema kwamba kulala ama kufanya mapenzi, tendo la ngono na mnyama. Mwanadamu anapofanya hivyo, ile roho ya mnyama huingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hufanya shirika na yeye, hufanya umoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukathibitisha neno hili katika maandiko tena ambayo yako katika kitabu, sorry, katika Agano Jipya, ambayo inasema kwamba anayelala na kahaba yeye pia anakuwa kama huyo ama anakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama wewe mwanadamu unapolala na mwanadamu mwenzako ambaye anatenda dhambi, na wewe pia unakuwa mtenda dhambi kwa sababu ya huyo. Unapolala na mnyama pia unachukua ama unabeba ule unyama wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie katika kitabu cha Mambo ya Walawi, tusome hapo kitabu cha Mambo ya Walawi, njia zinazotumika kueneza ama kuingiza roho za wanadamu katika roho za wanyama katika wanadamu. Mambo ya Walawi 17:12. Walawi 17:12. Mtu aliyepata hapo tusomee Walawi 17:12.
Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Ndiyo. Sorry. 18:23. 18:23. Nimesoma ingine, hata hiyo tutakuja kuisoma baadaye. 18:23 mpaka 24. Hiyo hiyo Mambo ya Walawi 23 mpaka 24.
Nitasoma.
Ndiyo.
Wala usilale na mnyama
Wala usilale na mnyama yeyote,
yeyote, ili kujitia unajisi kwake,
ili kujitia unajisi kwake.
Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama,
Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye.
ili kulala naye, Ni uchafuko.
Ni uchafuko. Biblia ingine inasema ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni chukizo mbele za Bwana. Amen. Wakati mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anapogeuza nia yake na kuelekeza kufanya mapenzi na wanyama, hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama huyu mtu amekuwa chukizo mbele za Mungu, amekuwa hafai. Amen.
Amen.
Anapoteza ile sifa yake ya utu na anabeba sifa nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea kutafuta maandiko inakwambia watu hawa wawili ama wanyama, huyo mnyama aliyefanyiwa hivyo pamoja na huyo mwanadamu wanastahili kuuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanadamu ambaye amelala na mnyama na Mnyama aliyelala na mwanadamu pia wanastahili kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ambayo Musa alikuwa amepewa na Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuwa anawaongoza kuingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya taifa ambalo lilikuwa limechaguliwa na Mungu, akaambiwa kwamba msifanye dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapofanya dhambi hii utakuwa chukizo mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwanadamu anafanya jambo kama hilo, ile roho ya mnyama inakuwa na umoja na yeye. Amen. Kama nilivyotangulia kusema kwamba wakati unalala na kahaba, Biblia inasema kwamba unakuwa kitu kimoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoenda kulala na mnyama unakuwa kitu kimoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho kama itakuwa ni simba, na wewe unakuwa na tabia za kisimba simba. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho kama itakuwa ni paka, na wewe unakuwa na tabia za kipakapaka. Kama ilikuwa ni kuku, na wewe unakuwa na tabia kama hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni chukizo mbele za Mungu. Jambo la pili ama njia ya pili ni kunywa damu ya wanyama ama kula damu. Inaweza kunywewa ikiwa bado haijakauka, lakini pia wengine wanakausha alafu wanaikula kama kitoweo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa turudi pale Mambo ya Walawi 17:12.
Mambo ya Walawi 17:12. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu,
Ndiyo. Kwa hiyo niliwaambia wana wa Israeli, hakuna mtu miongoni mwenu ambaye ana ruhusa ya kula damu ya mnyama,
wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Wala mgeni aliye aketie kati yenu asile damu ya mnyama.
13.
Endelea.
Mtu yeyote aliye na wana wa Israeli au wa hao wageni wakao kati yenu ambaye ameshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga.
Ataimwaga hiyo damu na kuifunika mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ule uhai urudi ardhini. Amen. Lakini wakati unakula, unakuwa umekula uhai wa yule mnyama, umekula uhai wa yule ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuku umemchinja, alafu damu haikumwagika, umechukua ile damu ukainywa ama ukaipika ukala, hiyo ni makosa, maana umekula uhai wa yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakula huo uhai wa huo mnyama, huo uhai utakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki ndani yako. Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo inaweza ikakubadilisha wewe kutoka kwa ubinadamu wa kawaida ulioumbwa nao mpaka kuwa sasa binadamu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu kwa maumbile, lakini ndani yako kuna unyama. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu mpaka leo hii wakiona damu wanaweza wakafenti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyu hutarajii kwamba anaweza akaua, hata kuchinja inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tujiangalie sisi ambao damu haitutishii sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiletewa kuku utashindwa na kumchinja? Si utamchinja? Kitu kile ambacho kimebakia kwetu ni kuchinja wanadamu wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuja karoka ni mwanadamu mwenzangu, lakini kuchinja kwetu si shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoendelea mbele zaidi na kuanza kuinywa hiyo damu, itakuwa pia hatuna shida ya kunywa damu za wanadamu wenzetu. Ni unyama, si unyama? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anayekula hiyo damu anatenda dhambi. Amen.
Anatenda dhambi.
Ni wangapi ambao wanasema ya kuwa Yesu
Kuna maswali ya kuulizana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaulizwa swali hili, nikaambiwa kwamba
Hallelujah.
je, mutura Wakristo wanaweza kula nyama ya mutura?
Hallelujah.
Wangapi wanajua hiyo?
So as I am preparing for the morning,
Wangapi wanajua inatengenezwa na nini? Basi wangapi wameonja?
Able to call the worshippers.
Ehe. Wangapi wanajua inatengenezwa na nini? Mama,
As we are going to prepare.
Saidie tu kidogo kwa ufahamu wako. Amina.
Kile mimi najua kuna ni utumbo ule mpana, unawekwa damu, unawekwa kama mapafu, vipande vipande vya utumbo mwingine, unawekwa pieces pieces za nyama, unawekwa tu components hizo.
Ndiyo. Ile damu inakuwa kama simiti unapojengea matofali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amesema vizuri mzee Gabriel, hujaonja na hujaona vile inatengenezwa. Wewe ni mpishi mpishi. Amen. Hivyo ndivyo ile nyama inavyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo hii tukiionja, sijaionja, lakini nikiona watu wanakula hivi, wanakula utamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakula kupendeza, wanakula kuvutia, mpaka unatamani basi na mimi ningepata kama. Amen. Si ni kweli? Ben, hujapita huku, sioni huku, tuko Uswahilini, hawaruhusu vitu zingine kama hizo. Twendeni Mpeketoni mkale. Amen. Sasa inavutia. Swali hili sikuwa nimeulizwa kwa sababu ya mtura peke yake, nilikuwa nimeulizwa maanake mahali tulikuwa kulikuwa kunapatikana Wamasai.